Go now to the campaign trail, where the opposition coalition NASA has lauded the Court of Appeal decision that the presidential tally at the constituency will be final. NASA leaders spoke at various stops in their campaign tour of Western Kenya. Our senior political reporter Duncan Khaemba is traveling with the NASA campaign and sent this report from Bungoma a short while ago. Take a look.
With just 45 days to go before the titanic electoral battle, NASA principals were keeping an eye on the Court of Appeal as they took their campaign to the crucial county of Bungoma. They are elated by the decision that the presidential results declared at the constituency will be final.
Mahakama imeamua ni final. Nasikia hiyo? Nasikia? Tuliwaambia hatutaki ile ujanja ya kupeleka Nairobi na kufanya ukarabati. Sasa mahakama imekubaliana na sisi. Sasa wakora, sasa maraba yao mara hii itafichuka. Siku ya mwizi ni ngapi? Siku yao ya 40 imefika.
Mimi nataka kama wakili niwapongeze majaji wa mahakama ya Court of Appeal kwa uamuzi wao kwamba sasa kura zitahesabiwa hapa hapa. Wangapi wanafurahia uamuzi huo?
The NASA leaders are not relenting in their claims that the IEBC has failed to be an independent referee.
Dalili ya mvua ni nini? Hata dalili ya mvua ni nini? IEBC na Jubilee walikuwa kidhani wataendelea na ule wizi wa kawaida. Sasa kura ikihesabiwa kwa kituo, hapo hapo maejenti wanatoa ripoti ingine inaenda kwa constituency kama hii ya Kanduyi. Ikimalizikia Kanduyi, ile kule ya urais imetangazwa hapa ni final. Alafu inapeperushwa mpaka kwa Presidential Tallying Center. Safari hii Jubilee hawana bahati. Dalili ya mvua ni nini? Hata dalili ya mvua ni nini? IEBC na Jubilee walikuwa kidhani wataendelea na ule wizi wa kawaida. Sasa kura ikihesabiwa kwa kituo, hapo hapo maejenti wanatoa ripoti ingine inaenda kwa constituency kama hii ya Kanduyi. Ikimalizikia Kanduyi, ile kule ya urais imetangazwa hapa ni final. Alafu inapeperushwa mpaka kwa Presidential Tallying Center. Safari hii Jubilee hawana bahati.
Saka.
In Meru, President Uhuru Kenyatta appeared to soften his stand on the issue of independent candidates and dropped the demand for the so-called six-piece voting. The president appeals to the independents and candidates from Jubilee-affiliated parties to rally for his re-election. And as Jeff Kirui reports, the president also wrote off all the debts owed by coffee farmers in the region.
Jubilee kabisa kabisa. Namuona pale.
The third day of Jubilee's vote hunt in the Mount Kenya region kicked off in Igoji, Imenti South constituency. And with the controversy still raging over the place of non-Jubilee candidates here, the president appeared to soften his six-piece stance.
Sisi hatuna chuki na mtu yeyote, na mimi najua hata kama mimi napigia debe timu yangu hapa, najua kuna wengine wenu bado muko na timu ingine ambayo iko hapa Meru, si ni kweli? Tuambiane ukweli, mimi sipendi kudanganyana. Napigia yangu debe, lakini najua kuna wengine wenu hapa ambao mtapigia Munya. Hata nyinyi mimi nimewaomba kura yenu, tunaelewana?
President Kenyatta and his deputy made stops at Nkubu, Kariene and Timau, culminating to a public rally at Meru Bus Park, where he wrote off coffee debts and announced a bailout for the troubled Meru Central Dairy Cooperative Union.
Tunasikia mlikuwa na shida ingine zaidi ya ile union yenu inaitwa Meru Central ambaye pia inadaiwa shilingi milioni 400. Mimi nasema ya kwamba kutoka leo hiyo deni pia tumeifutilia mbali, wakulima hawana deni hiyo tena.
The election goodies kept flowing for the residents here. President Kenyatta commissioning the construction of a 20-kilometer road from Gatheri to Giaki.
Na barabara zingine nyingi, barabara ya kutoka Nkubu hapo Kwenda Rubiri, hiyo barabara si mnajua inaanza. Barabara ile ya kutoka Kanyakine kwenda Mitunguu, si mnaona barabara hiyo inaanza.
Before issuing a title deed to the proposed Mariene University, a constituent of Meru University.
Hii ni title deed ya shamba. Tunataka kazi sasa ianze, na muhakikishe ya kwamba kazi ikianza ya kujenga, kazi hiyo iende kwa hawa vijana ambao wako hapa waweze kufanya kazi hiyo.
In 2013, President Uhuru Kenyatta garnered 86% of the total votes cast against Raila's 8%. With the Jubilee tour happening just barely a week after the NASA coalition left this county, well, Jubilee Brigade have dismissed the NASA coalition, saying that Meru County still remains a Jubilee stronghold.
Hakuna NASA hapa Meru. Wale walipitia hapa walikuwa watalii, wakuja kuona miraa na mambo ingine.
Hakuna shortcut, Meru ni yako. Wacha sikwambie uongo. Hii mambo ya Raila ni kama kuosha kuku miguu.
President Kenyatta and his team is tomorrow expected to head to Igembe and Tigania areas, where the opposition is said to have made some inroads as he drives his re-election bid. Jeff Kirui, KTN News from the county of Meru.
Now exactly.